Idara yetu inaitwa Idara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Tuliwahi kuchukua jukumu la kwenda Dar es Salaam kuongea na management ya Azam kupitia Mzee Bakhresa, na majibu tuliopewa haya ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ameongea. Quantity yetu sio kubwa kuwezesha kujenga kiwanda kikubwa cha kuchakata juisi ya machungwa na embe, kwa sababu pia tulienda kwa issue ya embe pia. Kwa hiyo kwa kupitia hadhara hii kama divisheni na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, tungeweza kuwahamasisha vijana muongeze juhudi na jitihada kwenye kilimo cha machungwa na maembe, ili at least tufike kiwango sasa cha kuweza kualika wawekezaji waje kujenga viwanda hivyo. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia kukazia kwenye swala la mwani. Serikali yetu tukufu tayari imeshatuletea wawekezaji katika kata ya Wanaumbu na kule Mnazi Bay kata Msimbati, na wawekezaji hao tumeshawapa ardhi na sasa wako kwenye hatua za kwanza za kujenga maghala makubwa kwa ajili ya kuchakata mwani, ambapo sasa mwani utapata thamani, kwa sababu maghala ambayo yatajengwa ni maghala ambayo yatakuwa na zile chanda za kisasa. Kwa hiyo mwani sasa utakuwa uanikwi chini, utakuwa unaanikwa kwenye majani, kwenye chanda. Kwa hiyo tayari serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeshatuletea wawekezaji na management ya mkurugenzi imeshakaa na masuala hayo yameshapitishwa kwenye vikao halali vya halmashauri. Sasa tunasubiri tu utekelezaji.